Nipende pia kutoa shukrani zetu na pongezi kwenu nyinyi Wanampindimbi kwa jinsi ambavyo mmeonyesha mnajali na mnapenda maendeleo. Hongereni sana. Hongereni sana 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 kupitia kijiji chetu, kwa mwenyekiti wa kijiji, madiwani, kupitia viongozi wenu wote ambao mna kwa namna moja ama nyingine mmetamani kuona shule ikijengwa, lakini pia kuwasaidia watoto wetu na umbali uliopo kwenda kusoma kule ambapo wanakwenda. Niwapongeze sana, na nimeona vibe lenu sio la kitoto. Kwa kweli nilipofika nikasema ndio kweli hapa shule ina uhitaji. Mmeipokea na hongereni sana, na mimi naamini kwamba kwa juhudi mlizozionyesha hivi, hii shule inaenda kukamilika muda sio mrefu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende pia kushukuru namna ambavyo jamii nzima ya Nanyumbu inatuchukulia sisi benki ya NMB kwa kutambua kwamba tunashiriki katika masuala ya kijamii, lakini pia wakatupa nafasi ya sisi kuwa katika sehemu ambao tutasema tulishiriki katika ujenzi wa shule hii ya Mpindimbi. Sisi tulivyopata maombi haya tulisema tutashirikiana na jamii ya Mpindimbi kuhakikisha hii shule inaenda, na katika hivyo sisi tumekuja kuleta msaada wa mabati 140, lakini pia tumeleta misumari 40, lakini pia tumeleta waya za kenchi takribani 50, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 5,030,000. Tunatambua pia na tunashukuru kwa kutambua kwamba NMB ni mahala sahihi, mmekuja kuomba, na tunaamini kwamba hii sio mara ya mwisho kufika hapa. Tutaweza kufika pengine na mara nyingine. Tunaomba muendelee kutushirikisha, na pia Mheshimiwa mgeni rasmi utakuwa shahidi, NMB sio mara ya kwanza kutoa msaada katika wilaya yetu ya Nanyumbu. Kwa hiyo niombe tu niwahakikishie kwamba benki ya NMB huwa inatenga 1% ya faida inayopata kurudisha katika jamii, na hivi ndio vitu tunafanya. Lakini kwa faida ya wananchi pia tunachangia kwenye sekta ya elimu, tunachangia mabati kama ambao tutatoa leo, lakini tunachangia madawati kwa shule za msingi, tunachangia viti na meza kwa shule za sekondari. Lakini pia hata katika sekta ya afya bado NMB tunachangia vitanda, tunachangia magodoro, tunachangia vifaa tiba, vyote hivyo kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jamii inayotuzunguka. Lakini cha tatu ambacho benki ya NMB tunafanya, tunashiriki pia katika majanga. Tunajua kabisa kwamba majanga ni yale ambayo yanatokea yaliyo nje ya uwezo wa binadamu. Kimetokea labda mafuriko, mvua imenyesha kubwa sana, au ni moto umewaka sehemu fulani umeleta madhara makubwa, au chochote kile ambacho kinaiathiri jamii kwa mapana. Benki ya NMB mkituambia, sisi hapo hapo tunanyanyuka kuja kusaidiana na wananchi.
Kwanza niwashukuru sana wenzetu wa NMB na haswa NMB kanda wakijumlisha na NMB Nanyumbu, kwa sababu Nanyumbu wajibu wao kutuma maombi, lakini kanda je, wanayapa kipaumbele? Kwa sababu kwenye kanda hii tumeambiwa kanda la kusini mikoa mitatu, kila mkoa ina wilaya zake, kila wilaya ina tarafa zake, kila tarafa ina kata, kata ina vijiji, lakini vijiji ina nini? Ina vitongoji. Kutoka kwenye mkoa mpaka kwenye kitongoji hiki cha Mpidimbwi, sisi tunasema wananchi wa Nanyumbu tunawashukuru sana. Tunawashukuru leo kwa sababu mmeleta hapa Mpidimbwi, lakini tunawashukuru kwa huduma nyingi ambazo mnazileta kama benki kwa wananchi. Kama alivyosema katibu wa Mheshimiwa Mbunge, hilo tu la hapo, lakini historia inasema madawati mengi tunayo yameandikwa ufadhili wa NMB Nanyumbu hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kujali wananchi hawa na kukurudisha ile 1% yenu kwenye kujali wananchi na hasa wananchi wa Nanyumbu. Mimi kama mkuu wa wilaya Nanyumbu nasema asanteni sana na muendelee, sio tu kwa Mpidimbwi, wananchi wangu wa wilaya hii wana uhitaji mkubwa sana. Lakini sambamba na hayo, wametaja NMB vitu ambavyo wanatoa. Mimi niseme tu wananchi wangu, sisi katika yote ambayo yanayotuhusu.
Matatu yanatuhusu. Jambo la kwanza linatuhusu tufungue akaunti. Kwa sababu mmekuwa wateja NMB, ndio maana leo NMB iko hapa. Uongo kweli? Tumeelewana vizuri? Lakini jambo la pili, tumeambiwa tukifungua akaunti ya NMB tunapata bima ya afya. Mimi kama mkuu wa wilaya, wananchi wengi wanakuja kwangu, mheshimiwa, tumekosa hata hela ya matibabu ya dawa ya sukari Ndanda. Sisi tumeelewana vizuri? Lakini ukikata bima ya afya unaangalia, je, niende Mangaka wanaambia patoshi. Niende Ndanda unasema wewe mzungu kumuona sitaki, unasema mimi nenda Jakaya Kikwete katibiwe moyo. Unakwenda kote huko na dawa zote ni bure ukiwa na bima nini? Ya bima ya afya. Bima ya afya unaipata wapi ndugu zanguni? Unaipata wapi? NMB.
Kwanza nimshukuru mkuu wetu wa wilaya Nanyumbu, Mama Shaulembo, kwa jinsi anavyotutumikia wana Nanyumbu wote. Kwa kweli tunasema asante sana mama. Ni mama ambaye anafanya kazi vizuri bila kubagua. Leo ameiacha lami, anakuja kwenye vumbi. Kwa kweli hatukutegemea, ni mtu ambaye hachagui lolote lile. Tunamshukuru sana, anafanya kazi. Lakini tunawashukuru wenzetu wa NMB kuwa wamekuja sisi kutufadhili juu ya jambo hili. Kwa kweli bila hawa nadhani mambo yangekuwa magumu. Kazi walioifanya milioni 5 ni mzuri sana, tunawapongeza sana. Na tunawaomba sana wasituache sisi katika kutuhudumia wana Nanyumbu. Lakini pia niwape shukurani za dhati watu wa Mikangaula AMCOS, ndio kishawishi kikubwa sana waliokwenda kuwashawishi watu wa NMB. Hongereni sana na hilo. Lakini na mimi nisijiache, nimechangia mifuko 20 ama eti Ni diwani wa maana. Lakini baada ya hayo, wana Mpindimbi, nataka niseme neno. Kuanzia na leo, mtu ambaye hatajitolea, kwa kweli mimi nitakuwa askari. Hatutataka kuona vurugu tena. Mtu anaambiwa akajitolee, mtu anaambiwa atoe michango hataki. Watu wametumia pesa zao, tumetumia pesa zetu, wewe ukae hivi hivi tu, haiwezekani. Kuanzia na leo kwa zoezi hili, naomba iwe chachu kubwa sana ya sisi watu wa Mpindimbi. Itakuwa ni aibu, tumepewa msaada na tumelala hapo hapo, hatutaki tena kufanya shughuli zetu. Onyo, nitakuja mara kwa mara kuja kuwaoneni nyinyi na shughuli zenu ambazo ninazifanya.